Ita. Milanzi, wewe si uko jela wewe? Inakuwaje na kuona hapa sasa hivi? Isije ikawa umekuja na mapolisi kwa njia ya kunipeleleza mimi ndugu yako, mimi sitajipata kaka. Nakuomba, nakuomba Milanzi, kama kuna kitu chochote ambacho umekuja kwa ajili ya kujua mimi labda niko sambamba na wewe kama rafiki yako, mimi sijui chochote, sina ushahidi wowote kuhusu wewe. Kuja na askari hapo nje.
Ni kweli ndugu yangu, mimi nilikuwa jela, lakini nimetoka kwa msamaha wa rais. Ndio amenifanya mpaka sasa hivi mimi niwe huru. Lakini juu ya yote hayo, mimi kuna jambo ambalo limenileta hapa, tofauti hata na hilo jambo la jela, na naamini kuja kwangu hapa pengine nitapata msaada, na ndio maana niko hapa. Lakini na mengi sana ya kuzungumza na wewe. Naomba unipe nafasi nikae tuzungumze.
Sawa, una mengi ya kuzungumza na mimi. Haya ambayo umetoka nayo jela huko bado wamekuachia kwa kifungo cha nje ama una mambo mengine kabisa ambayo hayahusiani na masuala ya jela?
Langu ndugu yangu, mimi najua kama una hofu kubwa sana, lakini tambua mimi ni ndugu yako, mimi ni zaidi ya rafiki yako. Nimetoka jela kama nilivyokuambia, lakini juu ya yote mimi nina matatizo makubwa sana ambayo yamenikuta. Naamini kuja kwangu hapa nitapata msaada kwako wewe. Kwa naomba uondoe yote hayo, naomba unisikilize tafadhali, naomba uniruhusu nikae tuzungumze hata kidogo. Nakuomba sana ndugu yangu.
Naweza kukuruhusu kukaa, lakini vipi usalama wangu? Samahani, samahani sana ndugu yangu, nilindie usalama wangu. Nakuomba, nakuomba kwenye hilo pia. Sina hatia yoyote na unafahamu kwenye hichi, lakini kama uko huru, kaa tuzungumze. Milanzi, umeniambia una vitu vingi sana vya kuzungumza na mimi. Mimi nataka tujue tunaanzia wapi.
Ni kweli kaka yangu, nina mambo mengi sana nataka kuzungumza na wewe, lakini juu ya yote kuna jambo nataka ufahamu kaka. Ni kweli mimi nimetolewa jela na nimetoka kwa msamaha wa rais, lakini ukweli ni kwamba sababu ya kwenda mimi jela ni mapenzi tu. Mapenzi ndio amenipeleka mimi jela. Maisha yangu ya mahusiano yana hadithi ndefu sana. Hadithi ya mwanzo ilikuwa ni hadithi yenye kuvutia sana. Nilikuwa naishi kwa furaha, nilikuwa naishi kwa amani na upendo. Sikuwahi kufikiria katika maisha yangu kama kuna siku mimi ninaweza nikaingia, lakini niliingia, nikakutana na mambo mengi sana. Wanasema jela wakati mwingine wanaenda watu wasiokuwa na hatia. Hajakosea, hajakosea. Hata mimi kwenda kwangu jela kaka, sikuwa na hatia hata kidogo. Nilikwenda jela, nilikubali kuitumikia adhabu ambayo haikuwa yangu, ila nilikubali kwa sababu ya mapenzi tu. Mahusiano yangu yana hadithi kubwa sana, hadithi ndefu sana kaka. Kuna muda sitamani hata kukumbuka kabisa. Nikwambie tu kiufupi, Adela amenikataa, Adela ameniacha kaka. Adela yule ambaye alisema mimi ndo maisha yake, mimi ndo mwanaume wa ndoto zake, mimi ndo kila kitu katika maisha yake, ameolewa na mwanaume mwingine.
Yangu anaishi na huyu mwanaume. Hivi unavyoniona nimefika nyumbani kwangu, Dela amenitimua na kunifukuza kwa kuniambia nenda, ila nilizidishia kwa kunionyesha mwanaume wake.
Pole sana ndugu yangu. Pole, pole sana tena sana. Najua kitu gani ambacho unapitia hapo kwa sasa. Lakini mimi natamani kufahamu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kilikupeleka jela?
Kaka yangu, nacheka kama mazuri, lakini anaumiza sana. Huwezi amini kaka, mimi jela nilienda kwa ajili ya Adela. Mke wangu.
Mume wangu. Umeshajiandaa mwenyewe kabisa?
Eh, nimejiandaa.
Nilikuwa namalizia hapo kufanyia nije kuandaa.
Wala usijali, nguo yenyewe ilikuwa ni moja tu, nilikuwa nangoja nifanye mazoezi mwenyewe nipige pasi. Kila siku nanipigia mke wangu. Sasa leo tumie kupiga pasi nione shida.
Kweli mume wangu umependeza sana.
Ni kawaida. Sasa kama nina mwanamke mzuri kama wewe, mwanamke mwenye upendo, mwanamke mwenye kujali, kwa nini nisinenepe na nisipendeze? Lakini mimi naamini kupendeza kwangu ni kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, basi chai tayari.
Ah, no, no, no. Mimi sasa hivi nimechelewa sana, natakiwa niwahi kazini. Sawa. Na kuhusu chai, mimi kule waga wanaandaa breakfast. Kwa hiyo wafanyakazi wote tukifika pale huwa tuna breakfast. Kwa hiyo mimi kifungua kinywa changu nitakipata huko. Lakini kitu kimoja cha kuzingatia, siku ya leo nitawahi kurudi sana. Nitajitahidi nifanye kazi zangu mapema mapema ili niwahi kurudi. Kwa hiyo jitahidi sana uandae chakula kizuri kwa ajili yangu mimi mume wako. Nataka nitumie muda wangu mwingi sana na wewe. Hii ni kwa sababu umekuwa unalalamika sana kwa kuchelewa kurudi, majukumu ya kazi, unahitaji muda wa kuwa na mimi. Basi muda ndio huo sasa.
Usijali mume wangu, nitakuandalia chakula kitamu kizuri unachokipenda.
Kama wewe ulivyo. Okay, bye.
Basi sawa mume wangu.
Sawa mama.
Zwande. Umemsikia shemeji yako alichokisema? Nimesikia. Leo atawahi mapema tu kuja kupata chakula cha mchana. Sasa hiyo tabia yako unavyokutuma unaenda huko sokoni unaenda unacheza cheza, si unafanya nini huko? Mimi sipendi. Umenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini napenda nachelewa sio kwamba napenda. Alafu sipendi kukuudhi dada yangu. Kwa sababu kule kuna muda nafika kuna foleni sana. Kwa hiyo nachelewa kwa sababu ya foleni.
Basi sawa, hamna shida. Alafu ile bajeti si unayo?
Ninayo kama 20,000. Dada, nisamehe, sikuchelewa makusudi, kulikuwa na foleni. Laiti ingekuwa sehemu ninayoenda ni karibu, mimi ningewahi kurudi.
Zwande, najua tabia yako. Yaani ukitumwa sokoni lazima uchelewe kurudi, na ndio maana nilikwambia mapema kabisa kwamba usichelewe. Umerudia tena. Hivi una nini?
Sijafanya makusudi dadangu, nisamehe.
Kwa kila siku utakuwa unafanya makosa tu nikusamehe, si ndio? Umenizoea sana sasa hivi, si ndio? Hivi unarudi sasa hivi. Mume wangu akirudi sasa hivi atakula nini? Hivi wewe, nikwambie mara ngapi? Ina maana hujanielewa, si ndio?
Dada nisamehe.
Au umepata bwana huko, si ndio? Nakuuliza una bwana huko?
Hapana dada, mimi sina bwana, mimi bwana nimtoe wapi lakini dadangu?
Ah, umeshaanza tabia za umalaya umalaya.
Umeona humu ndani tunakubana huwezi kutoka, basi ukienda sokoni ndio unaenda kufanya mambo yako, si ndio?
Hapana dada.
Leta mfuko. Yaani kila siku nakwambia wote kwa umepata bwana, si ndio? Umeanza tabia zako za umalaya. Unaletea malaya nyumbani kwangu. Mbavu muone. Yaani kupigwa kidogo tu unajidekeza dekeza. Hebu amka huko kapike. Mjinga wewe. Wezuande. Amka hapo nisikie au nikuongeze tena? Yaani wewe nitakuja kukupiga mimi nikuumize, mshenzi mkubwa wewe. Wezuande. Zwande. Wezuande. Wewe hebu amka hapo. Acha kujidekeza, amka. Zwande. Zwande. Hebu acha bwana matani yako bwana. Hebu amka basi ukapike bwana. Zwande. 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 Mungu wangu mimi itakuwaje?
Mke wangu, hivi yale uliyoniambia yana ukweli au kuna kitu kingine ambacho umemfanya huyu binti wa watu ambacho hujaniambia kabisa? Hebu nieleze ukweli kamili.
No. Nilivyokueleza ndio ilivyokuwa. Nilikuwa najaribu kumkanya tu. Nikampiga kofi moja. Akawa ameanguka na kupoteza maisha. Sijafanya kitu kingine chochote. Mungu, mimi naenda kufia jela. Nafungwa mimi. Hamna hata siku moja ambayo nilifikiria kwamba ipo siku nitaenda jela. Kinachoniuma zaidi na kuacha mume wangu. Hata siku moja sijawahi kuwaza wala kufikiria kwamba ipo siku nitaenda jela.
Adela, mke wangu, hebu nyamaza. Maneno yako yananiumiza sana. Unaongea maneno makali sana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mume wako, na katika maisha yetu tumekuwa tukiahidiana vitu vingi sana, hasa kusaidiana katika shida na raha, taabu na karaha.
Wazazi wako wanakupenda sana. Wazazi wako wanatamani kukuona siku zote. Nimekwenda mara kadhaa kijijini kwenu, lakini nimeona namna wanavyokupenda na kukuombea dua kila siku. Uishi maisha marefu, ufike katika umri ambao walifika wao. Ili jukumu nitalibeba mimi.
Utalibeba kivipi?
Mimi nitasimama kama muuaji. Adela, nikwambie kitu kimoja. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Wewe ndo maisha yangu. Wewe ndo moyo wangu. Na wewe ndo usingizi wangu. Tumepitia katika momenti mbalimbali katika maisha yetu zenye kuumiza na kusikitisha. Mimi ni mwanaume. Mimi nimesafa sana. Mimi nina uafadhali wa kipato. Familia yako inakutegemea sana. Wazazi wako wanakupenda sana. Na connection kidogo. Nikikamatwa inawezekana rafiki zangu wakaja wakanitoa. Lakini wewe ukikamatwa nani atakutoa kama mimi nitashinda? Adela, kwa muda ambao nimeishi mimi, muda unatosha kabisa. Nimeishi muda mwingi sana. Kuna binadamu anakufa akiwa na miaka 3, 4, 5, lakini kwa umri wangu mimi unatosha. Hata ikitokea mimi niko jela, nikawa nimekufa, nimehukumiwa kunyongwa ama sitotoka kabisa, basi mimi nitakuwa na amani, sababu nitakuwa nimekufa nikiwa nalipambania penzi langu, nimekufa katika mikono ya mwanamke ninayempenda. Nakupenda Adela. Nitaikumbuka daima hadithi ya mahusiano yetu. Ni mimi na wewe tu. Wewe na mimi.
Lakini mume wangu, nimeshapigia maaskari mangapi kuna mauaji. Kwa hiyo utakuja muda si mrefu. Acha tu nikatumikie kifungo changu.
Hapana. Hapana. Kama umeshafikia hatua ya kuwapigia maaskari wala hakuna tatizo. Hilo jambo